Mimi nashangalaka dada, saa unasema il faut niolewe na garçon mwaiko na franga, wewe uko nazo. Unasababu kama l'eau va toujours à la rivière, l'eau va toujours à la source, peu importe. Oh, il faut niolewe na garçon mwenye alisoma docteur, wewe uko nakimbia masomo, mutakutana nia wapi? Olie usomo ushajitega bumbaraga, busharati, uzinifu, kutoroka masomo, ushajitega maisha ya bustar. Wewe ulisoma. Oh, il faut niolewe na docteur, niolewe na mtu mwenye kabisa. Wewe uko vile. Eske unasababu maandiko inasema Mungu atakufanyizia msaidizi. Wewe maisha yako hapana kutafuta facilité. Kuwa vile unataka ukuwe, usiende uko mwizi. Oh, niolewe milliardaire. Wewe uko milliardaire, wewe uko nazo. Unaweza alisufrire juu azipate namna gani? Il faut niolewe na intellectuel. Wewe uko intellectuel. Mko na ile buduru, ile ni paresse, esprit ya paresse na esprit ya buvivu na esprit ya wizi. Oh, il faut niolewe na ministre. Ministre mutakutanania wapi we naye? Huko nakatala masomo, banakuambia tembea mvile ile kuma université njo kwenye connaissance zinaanziaka. Banakuambia ministre gani mwakupitaka ku université au ku bas de l'école. Huko nakatala unajifungia sana, masomo inakuchokesha. Mimi nachoka. Kisha senda olewa na ministre. Tu es folle, tu es voleur, tu es paresseux. Hein? Oh, il faut nioane na niolewe na expatrié, niolewe na mzungu. We mzungu atatoka France akukute kwenu Kabare. Mzungu atatoka Ulaya akukutane kwenu Rutshuru. Mzungu atatoka Nairobi, Amerika akukutane kwetu Jomba. Il faut réfléchir, étudier et fournissez l'effort, mkutanane France, mkutanane ya Europe, Ulaya kule njo muoane. Hapana kusema utaoana na mtu mwenye haiko ya niveau yako. Utafinire kukua mbaraga na utafinire kujipanapana mwili na kuwazia seme unatafuta oana na mtu. Ifo niolewe na milliardaire mwenye iko na pesa. Wewe uko nazo? Wewe uko nazo wewe? Uko nazo? Wewe uko milliardaire? Mfamieni mko millionnaire milliardaire. Sasa nakwambia mai inaendaka tu kwenye ingine mai iko. Unazaili na kuko nasema nini? Sikuvunje moyo. Muko munenda olewa na bale benye muliwazia ni manivo zenu, banabatesa, banabafaire souffrir mabunyumba paske hakuna compatibilité. Unaenda olewa na mtu mwenye anaanza zarau famille, anakuzaraulikia bazazi yako, banduku yako hawaheshimie paske hakuna compatibilité. Juu ya tamaa yako na wizi yako unaenda olewa na mtu mwenye uliwazia ya mafikiri yako. Njo mko mnateseka vile. Mwanaume anakudharau, anakuikalako chini, anakuponda na kutezererea paske hauna kwa kwenda na hauna mwanzo. Ukatoka mwa ile bunyumba, nani atakuchungia watoto? Nani atakuchunga wewe? Nani atakulelea mamako na baba yako? Unaanza kumbuka, nikitoka mwa hii bunyumba watatunyang'anya na nyumba yetu balitushengeaka. Nikitoka mwa hii nyumba batakamata na ile gari yetu. Nikikorogana na huyu bwana batafanya vya hivi. Unaanza kumbuka vya kufanyizia vyenye ushamuiba, njoo unasema ni heri nikufie humu. Atakuletea na sida, anakuya mwako anakuambia suko na nyumba mzuri, magari, kisha nini ingine inakutoshelea. Mkuwe na akili, mwache ile welewele. Encore mina hasira, mina hasira sana kama mimi naongea hivi, ni sababu nimeongea na mtu, nimekuwa safari, nilienda mbali, nilitoka nje kadogo ya nchi. Sasa njoo nilikutana kule, dada mmoja aliniongelesha, nisha shauria, hapendi nisikia. Mimi namwambia ni hivi, hapendi sikia. Sasa bref, yenyewe niko nakusaidia.